Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kuelekea katika kipindi cha mwishoni mwa mwaka, Januari inakuwa ngumu. Nini ambacho kinasababisha Januari kuwa ngumu? Tumemtembelea hapa mjasiriamali huyu Donna Beauty Saloon. Yeye tumsikie naye anatuambia nini kwa upande wake katika biashara yake, nidhamu pia ya matumizi ya fedha kwake yeye kuelekea katika kipindi cha Januari akiwa kama mjasiriamali.
Ya, naitwa Donna na hii ndo saluni yetu inaitwa Donna Beauty Saloon.
Na ukiangalia hali ya biashara katika kipindi hiki cha kuelekea mwishoni mwa mwaka kwako ikoje katika saluni yako?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kipindi hichi kidogo kimekuwa ni cha heka heka, cha kuchoka kwa sababu wateja ni wengi, biashara inakuwa ni ya kukimbizana kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Lakini kuna wengine wakitoka hapo wataanza kulalamika hali ngumu, hali ngumu. Kumbe Donna, huko kidogo mambo si mabaya, pengine ndo watu wanapomalizia fedha.
No, sijajua sasa kama ni wanapomalizia fedha, lakini as long as mtu anakuja hapa anahitaji huduma, I think kitu anakuwa amekipangilia. Hali ngumu inakuja pale mtu ambapo anafanya kitu without kukipangilia kwamba mimi natakiwa nifanye hichi kwa wakati fulani. Lakini naamini wote wanaokuja kupata huduma hapa wanakuwa wako katika mipangilio ya mambo yao.
Wewe unapangilia?
Ya, kwa kweli mimi napangilia, najitahidi.
Unasomesha?
Nasomesha.
Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa na Januari unatarajia watoto watarudi shule ama wadogo zako sijui?
Natarajia kwa uwezo wa Mungu wadogo zangu wataenda shule vizuri tu kama ilivyokuwa kawaida.
Lakini na wakati huo huo unatarajia watu wakuletee pesa katika saluni ili upate mshiko kuwapeleka wadogo shule huko. Na hao pia unawaambiaje ambao hawajajipanga hivyo?
Kwa si kwanza wateja wangu waendelee kuja ili na mimi niendelee kufanya ratiba, lakini kwa wale ambao hawajajipanga, kiukweli hichi ni kipindi cha watu kujipanga. Hali imebadilika sasa hivi, hali ya uchumi imebadilika, hali ya maisha imebadilika. Kwa hiyo tusipoenda kimahesabu mtu sio kwamba hali ni ngumu, no. Ni kwamba tu unahisi watu wanasahau kuweka vitu vyao katika mipangilio. Ukiweka vitu vyako katika mipangilio, yes, hali ni ngumu, lakini unajitahidi kutoka kwenda sehemu nyingine.
Kwa majina naitwa Hawa Ali. Biashara ya msimu huu wa sikukuu sio nzuri sana wala sio mbaya sana.
Januari inakuwaga ngumu, akaona mtu mwingine da amenifanya shopping, baadaye nitakosa kupeleka watoto zangu shule. Labda hilo pengine linachangia.
Hilo pia inawezekana, pia inachangia pia. Maybe watu wameona ngoja nifanye matumizi, yani ni balance matumizi ili Januari kwangu isiwe ngumu. Pia hiyo inawezekana, pia uchumi kuwa labda umekuwa mgumu inawezekana, kati ya mambo mawili. Mimi nimejipanga vizuri. Mimi Januari kwangu haitakuwa mbaya sana.
Huu mwezi wa 12 maana yake lazima ubalance, yani umake hela kipindi hichi. Mwezi wa kwanza unakuwaga ni mgumu sana kwa sababu watoto wanarudi shule, watu wanalipa maada, kiufupi wanakuwa na deal na vitu vya msingi. Lakini mwezi wa 12 ndio mwezi ambao kila mfanyabiashara anautengeneza kwa ajili ya kuanza mwezi wake wa kwanza vizuri.
Ifika mwisho wa mwaka kunakuwa na sababu kubwa mbili za kufanya matumizi yao ya juu zaidi. Kwanza ni matumizi ambayo ni halisia kwamba inabidi usafiri, inabidi unaposafiri lazima huko unakoenda wanunulie watu zawadi kama ni wazazi wako, lakini kusafiri kwenyewe kuna matumizi yake vile vile. Lakini kingine, sababu nyingine ni ya kisaikolojia tu, kwa vile ni muda wa kama sherehe, yaani watu wamefanya kazi mwaka mzima wamechoka, sasa mnafurahia sasa. Sasa unapokuwa kwenye mudi ya sherehe, kuna vitu fulani ambavyo kunakuwa na pressure fulani ya kijamii. Kwa mfano wenzako wanakunywa alafu wako na waangalia tu, wanakununulia round, wewe unawaangalia tu. Kwa hiyo vitu vile unategemewa, yani kijamii, kisaikolojia unategemewa na wewe uchangie. Kwa hiyo hata kama ulikuwa huna hela utakuta mtu anajinyima pale, anajitoa. Kuna wengine wameumbwa kwamba wana ujasiri huo wa kujikaza ili wasitumie. Lakini kuna aina nyingine vile vile ya watu ambao wanaangalia mbele, wengine hawajui kuangalia mbele. Wale wanaoangalia mbele utakuta kwamba ataanza kutunza kidogo kidogo. Wenyewe sasa wanasema kibubu, anakuwa na kibubu chake, anakaa kidogo kidogo, anasema hii ni hela ya mwisho wa mwaka hii.